Ibada hii itafuatiwa na utaratibu wa kawaida tu wa kuendelea kualika ndugu jamaa na marafiki watakaokuwa wakiendelea kufika kwa ajili ya kuendelea na maombolezo haya mpaka siku ya kesho asubuhi. Kwa hivi kwa wakati huu tutakuwa tunasubiri muda huo utakapofika rasmi, Mchungaji Nice atakuwa akisimama kwa ajili ya kuongoza ibada hiyo ambayo inaongozwa na kanisa la Kingdom Embassy. Na kwa sababu hiyo basi kwa sasa tutakuwa tukiendelea kuomboleza pamoja na wafiwa hapo ndani mpaka tutakapotimu pale saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na baada ya hapo basi tutaendelea na utaratibu wa ibada kama ambavyo tumeelekezana. Asante sana studio tafadhali kwa ajili ya uombolezaji. Kwa ajili ya kufanya mambo mawili matatu, kisha atatoka nje kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine wa ibada.
Amen.
Karibu nyumbani, tunakukaribisha sana nyumbani kwako. Mama anakusubiri, ndugu jamaa na marafiki wanakusubiri kwa heshima kubwa. Karibu sana Ombeni wetu. Mwili wake una namna hiyo moja kwa moja kuelekea ndani, ili hatimaye basi kuweza kufanya ibada maalum kwa ajili yake. Ni uchungu, maumivu, inauma, lakini ni kweli yeye Ombeni, ndugu yetu, rafiki yetu, baba, jomba, kwa vyovyote vile utakavyomwita, kwamba wakati wake umefika. Hivyo anavyoingia ndani ya nyumba yake mwenyewe, tangu pale alipotoka hapa ndani, hatimaye leo anarudi tena nyumbani kwake, ili basi mambo mengine yaweze kuendelea. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tayari mwili wa Ombeni Phili umekwisha ingia ndani ya nyumba, na wakati basi itakuwa ni zamu ya mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya kuongoza ibada. Mchungaji Nice atakuwa akichukua nafasi sasa, ataingia pale ndani kwa ajili ya kufanya mambo mawili matatu, kisha atatoka nje kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine wa ibada.
Inakuwaje kamanda? Kama kawa. Songa kidogo.
Ndugu waombolezaji wenzangu, huo ni mwili wa ndugu yetu Ombeni Phili Ambaye tayari kimsingi amekwisha wasili katika viunga hivi, na hivi punde tu atakuwa anaingia kwa mara ya kwanza mara baada ya yote katika nyumba yake, sehemu ambayo amezaliwa, sehemu ambayo amekulia, sehemu ambayo ameishi maisha yake yote. Atakuwa akiingia hapo kwa ajili ya kuaga rasmi kabisa ndugu jamaa na marafiki, ili hatimaye basi aianze rasmi safari yake ya siku zote katika nyumba yake ya milele. Na hivi ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyoendelea. Kwa hiyo wako atakuwa anashuka, mwili wake unashushwa katika gari ile na kuweza kuenda ndani moja kwa moja kwa ajili ya kumsalimia mama mzazi, ndugu jamaa na marafiki. Karibu Ombeni, karibu nyumbani. Tunakukaribisha sana nyumbani kwako. Mama anakusubiri, ndugu jamaa na marafiki wanakusubiri kwa heshima kubwa. Karibu sana Ombeni wetu. Mwili wake una namna hiyo moja kwa moja kuelekea ndani, ili hatimaye basi wetu tunaomba tutoke nje pale tayari kuweza kupokea mwili huo na kuweza kuingiza ndani. Naomba kuwe na utaratibu maalum, tuweke utaratibu wa namna ya kupokea. Kina baba wote tunaomba pale nje kuweza kupokea mwili wa marehemu na kuuingiza ndani. Mara baada ya mwili huo kuweza kuingia ndani ya nyumba yake, utaratibu ni kwamba kutakuwa na ibada maalum itakayofanyika mahali hapa. Ibada hiyo itaongozwa na kanisa la Kingdom Embassy ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Malisa. Lakini wakati huo basi atakayeongoza ibada hiyo atakuwa ni mchungaji Nice Bahaye, ndio atakayeweza kuongoza ibada hiyo. Itakuwa ni ibada ya faraja. Wakati huo basi, ndugu waombolezaji wenzangu, tutakuwa tunapokea mwili wa marehemu na taratibu kuweza kuingiza ndani, na mara baada hapo tutakuwa na ratiba moja kubwa ya kuingia katika ibada ya faraja itakayoongozwa na mchungaji Nice hapa ndani studio.